Muda tu Feisal kwenda kucheza pale Simba, na habari iliyopo ni kwamba tayari kila kitu kimekamilika, kinachosubiriwa ni muda mchezaji akavae jezi, na jezi ambayo ataenda kuvaa ni ile ile namba 6
Ambayo inavaliwa na
Fabrice.
Luamba Ngoma, lakini changamoto pale Azam mzigo.
Mzigo sio Azam na Simba hawajawahi kushindwana.
Wajinga wamemwekea thamani mkataba wao mkubwa. Unajua Azam hawajawahi kushindana na Azam, kama ukiona dili kwa hivyo labda katikati kuna dili la mabadilishano.
Ndio hao kwambiaje, Azam na Simba hawajawahi kushindwana. Kwa hiyo swala la Feisal Salum wewe hata lisikushtue kwamba Simba wanatakiwa wapeleke mzigo mkubwa.
Hivi sasa wao Azam wanatafuta nini kwenye ligi?
Azam na Simba hawana baya.
Awali wao kama ikiwa wakimuuza yule wanatafuta nini kwenye ligi? Sio akapumzike tu washiriki.
Azam na Simba hawana baya.
Wanawezana.
Azam ndo waliowarejesha Simba kwenye ubingwa. Kipindi Simba wanateseka, wanasota, Azam akasema ngoja tuwasaidie. Ufunguo wa makombe ya Simba ngoja tuwasaidie. Wakampa Aishi Manula, wakampa Erasto Nyoni, wakampa John Bocco, wakampa Shomari Kapombe.
Ndio. Ndio.
Hao sawa sawa, si unanisikiza vizuri?
Ndio.
Aishi Manula, Kapombe, Nyoni, Bocco, wachezaji wanne wakawapeleka pale Simba, wachukueni bana hao. Walipowapa tu wale wachezaji, Simba ikarejea kwenye ubingwa walioumisi misimu minne mfululizo, wakaanza kukimbiza kweli kweli.
Shughuli kabadilika.
Kwa hiyo sasa Simba mara baada ya kuanza kutetereka, wameona pia wawape Failasufi. Na Feisal ndoto yake kubwa ni kucheza klabu ya makombe,
Hapo shughuli ipo. Makombe.
klabu ambayo itamtangaza kimataifa.
Ndio.
Na ukiangalia Simba project yao ni kimataifa, robo finali wanaenda hadi wanachoka wao. Sasa Failasufi anaangalia njia pekee ya mimi ku break through, yani kutoka. Nitokeje? Alishawahi kuimba Bwana Misosi, nitoke vipi? Wengi wanauliza nitoke vipi?
Ndio.
Na, yani atokeje? Sasa Feisal na yeye anauliza nitoke vipi? Azam wanauliza nitoke vipi? Simba wanasema njoo. Sasa Simba ndo wanaenda kumtoa Failasufi kwa sababu atakuwa anacheza michuano ya kimataifa. Kufika robo kwake ni kama kula tu, kama kushusha halwa halwa.
Bana sana ndugu yangu sasa hizi zile.
Nzito. Hujaona jezi amevalishwa tayari?
Hizi zile si jezi za nini zile, si unajua za kuvalishwa zile. Ndio amvalisha na mvua amvalisha.
Kwa hiyo kuna hilo dili alitakubali.
Pesa tu mzigo.
Simba hawana pesa.
Mzigo watu wakirudi
Simba hawana pesa, robo finali ngapi wamefika?
robo finali kwani walizofika zote hizo mbona hata magarasa na wewe?
Haya, Simba hawana pesa, mbona hela za AFL, African Football League, sio walikuwa na mzigo bana.
Nakwambia mzigo huo uko wapi?
Haya, Simba hawana mzigo.
Uko wapi?
Mbona walisaini mkataba bilioni 26 wale?
Uko wapi ndio mzigo?
Simba hawana mzigo.
Jamani.
Mzigo upo.
Kama upo sasa si ndio akalete vyuma?
Unaweza ukawa na mzigo na matumizi yake yakawa sio sahihi.
Basi waweke matumizi sahihi wampate.
Si ndio amerudi?
Ndo karudi yeye mwenyewe.
Tajiri karudi.
Hana baya.
Kwa sasa mzigo utatoka. Tajiri unajua
Sasa napenda sana ipigwe hii vita iendelee.
tajiri ameumia. Kusikia kwamba yule pale anatamba mbele yake kila kukicha, anatamba mbele yake.
Tuone nani.
Simba hii ambayo inaweza kusajili wachezaji wa kigeni, Yanga ile ambayo ilikuwa inaekaeka kipindi kile haiwezi kusajili wachezaji wa maana, bado alikuwa anakomaa nafasi ya pili wakosi. Simba hii ambayo ina uwezo wa kusajili wachezaji wakubwa inapambania nafasi ya pili na Azam. Wewe unafikiri tajiri akasiriki? Tajiri anaumia.
Sasa ndugu yangu tuondoke namna hii. Baada ya safari yake ya Kongo. Sawa eh?
Ndio.
Baada ya safari yake ya Kongo. Si uliona ile safari ya Kongo ile?
Safari ya Kongo, safari ya Kongo.
Safari ya Kongo ya kivumbi umeliona eh?
Ndio.
Kuna namna Kongo alienda kufanya jambo. Baada ya safari yake ya Kongo kukamilika, sasa kuna sehemu safari inafuata. Kuna sehemu safari inafuata, ameonyeshwa.
Mimi nimeona.
Umeona nini bana Friji ligandishe na wewe? Nimeshakwambia kuna sehemu anaenda baada ya Kongo. Kuna sehemu anaenda sasa. Ameonyeshwa na amejionea kuna mali anataka ibebe.
Anaenda Angola.
Wapi bwana wewe?
Anaenda Angola.
Angola ni tulia bwana.
Tulie vipi au nisimalize?
Tulia.
Ametoka Kongo sasa anaenda Angola. Alikuwa na tabia hii, akitoka Kongo anaenda Mimosas, sasa hivi anatoka Kongo anaenda Angola.
Tulia ku taratibu bwana. Friji inabidi ligandishe bwana.
Rejea alijatibiwa. Kesho takuja nayo hiyo.
Roja nayo eh?
Ndio.
Haya tuondoke ndugu yangu.
Ujambo lakini maana jumbe ni nyingi hapa, tunaenda mapumziko alafu nasoma ujumbe wako.
Niko vizuri.
Ngoja soma ujumbe mmoja kabla tena mapumziko. Nasema hivi, mimi ni Stanley, nimefunga mkanda nikiwa hapa mikila kala leo Azam tutamkanda tu, iwe mvua iwe jua. Asa David Pascal wale Real Madrid wazee wa kubebwa na kusambaza bahasha ise jana ban kanyimwa goli ya lali, nimeumia sana. Sema inshallah bingwa ni Dortmund UEFA. Anaitwa Michael James kutokea Tabata Kimanga, ameweka ile emoji ya kulia. Lakini mwingine anasema habari Kadevi, kama nimemwona Jobe huko mtaani huko ananunua dagaa ya mchele na nyanya
Ah, wewe umemfananisha huyo sio Jobe. Jobe yuko mtaani zaidi yuko kambini yuko anajiandaa mechi ya Azam, wewe anadaga mchele bwana. Hebu mwambie atuache bwana.
eti na nyanya za kachumbari.
Yaani Jobe yuko huko.
Mtaa gani hiyo? Tabata Matumbi au?
Jobe yuko huko sasa hivi anakula tizi huko.
Anasema tumeshazoea hao viongozi, mwisho wa siku wanaleta watu miguu kama milenda. Watani wangu wawe makini sana na hizo sajili zao. Nina lisiwaya mtoni. Miguu kama mlenda manake nini? Kwani mlenda wenyewe ukoje? Haya, amefunga mkanda kutokea Nyasigu. Anasema ni Kwambi Boy, naomba mnitajie wachezaji wa Simba wanaokosekana leo, Azam wanakufa mapema. Haya, mwingine anaandika anasema Kaka Devi mwambie Kisiki. Okay, sawa. Ase, kuna watu wanakuambia siku za wiki.
Ah, ile nanili.
Ambia hao walioweka majina ya Jumatatu hadi Jumamosi ni wao, lakini mimi ninachojua wiki inaanza Jumatatu na inaishia Jumapili kwa sababu mwisho wa wiki ni Jumamosi na Jumapili. Tena mwambie Kisiki akuache mzee wangu. Lakini mwingine anasema mtazamo tu ni hivi, wiki inaanza hivi: Jumatatu, Jumanne, Jumatano, Alhamisi, Ijumaa, Jumamosi na funga wiki ni Jumapili. Ana kutokea Kinondoni Mkwajuni, wote wananisapoti mimi. Lakini mwingine anasema huu uumbaji wa Mungu kuwa siku ya saba alipumzika, ambayo ni Jumapili. Kwa hiyo Jumatatu ndo mwanzo wa juma.
Wawi. Mwanzo wa juma.
Kisiki ni mbishi sana, na ndio maana ulipewa ile jina la Kisiki. Bibi Triple J Msingo anasema Devi, unapata kazi sana kupambana vijana. Siku ya wiki inaanza Jumamosi, na hivyo Jumamosi ndio siku ya kwanza ya wiki. Brighton Mayoa kutoka Kishiri Mwanza. Kila mtu unasema hivi Sibuka FM, Wasabato wanahesabu Jumapili ndio siku ya kwanza ya juma, ila wengi tunajua siku ya kwanza ni Jumatatu.
Haya sasa kazi.
Mtihani. Mwingine anasema siku ya kwanza ya wiki
Wao Simba kuna panga zito linakwenda kupita pale.
ndio
Na hilo panga ambalo linakwenda kupita linaenda kula takriban vichwa 9 kwenye timu.
vichwa tisa vinaliwa, ndio
Vichwa 9 kwenye timu. Na uzuri amerudi mwenyewe pale juu.
Mo tajiri.
Amerudi mwenyewe, na jana ilikuwa ni siku yake ya kuzaliwa.
Jana ilikuwa ni birthday ya boss.
Ilikuwa ni siku yake ya kuzaliwa na amerudi kwenye timu.
Ndio,
Sasa anasema mwaka huu usajili wowote utakaoshuka pale Msimbazi, basi jua na yeye kahusika kwa asilimia kubwa.
ndio we bwana wewe.
Kwa hiyo hakishuki tu chuma ili mradi, kikishuka chuma kinashuka chuma kweli kweli.
Amesema amerudi kwa miguu yote miwili,
Kwa miguu yote miwili, na amerudi kuja kuisuka Simba
yuko tayari.
kwa ajili ya kuisuka basi sasa hapo bila shaka mtakubaliana na mimi kwamba kumbe Mo alisogeza mguu mmoja pembeni.
Hakuwepo kwenye miguu miwili, alikuwa na biashara zingine.
Sasa hivi anakwambia kuanzia usajili nitahakikisha kila mchezaji atakayetua hapo nipo nyuma yako na mfuatilie mchezaji huyu anaingia, ni kweli anafaa kucheza Simba.
Nipo nyuma hapo, namfuatilia CV yake, wazungu wamo hawapo.
Na Simba wanatarajiwa kuingiza vyuma 8 kwenye kikosi chao.
Ndio, yes,
Vyuma 8 kwenye kikosi chao.
nimeona taarifa yake kwamba Mo Dewji atakuwa ni ufunguo wa kufanya maamuzi kwenye klabu ya Simba, yaani kila kitu atafanya yeye.
Nimekwambia kila kitu amerudi, kila kitu ni yeye.
Kwa wale wazee, kama hujanufaika kipindi cha Mo Dewji alikuwa pembeni au mbali kidogo, sasa huwezi kunufaika.
Ndio.
Kwa Kwa sababu Mwamba anaenda kupalilia pesa zake na Mwamba anaenda kuhakikisha pesa zake zinafanya kazi na hataki kuona pesa zinayumba yumba.
Ndio. Ndio.
Kwa hiyo Mwamba amerejea. Ile Simba ya misimu minne mfululizo iliyokuwa kwake anaenda kuikamata yeye, hataki dharau.
Hataki dharau. Na kitu cha hatari ndugu yangu ambacho nimekipata, viongozi ambao wako madarakani kwa sasa, kikao ni kizito.
Ndio kikao kinapokuta
Uzito wa kikao hicho unasababishwa na ishu moja. Ishu ya kwanza, kuna wengine wanasema tumpe muda Miquissone, wengine wanasema tuachane na Miquissone.
Luis Jose Miquissone.
Miquissone. Sasa hapo shughuli ndio inapoanzia kwamba Miquissone abaki ama aondoke. Wakati huo bosi amesema ile bodi ataifumua ya uongozi. Sasa inawezekana kati ya hao wanaosema abaki wakafumuliwa na wao.
Nimeona bosi yeye ndio kipaumbele chake Luis Jose Miquissone.
Sasa Miquissone abaki ama aondoka.
Mwenyenye tajiri aliyorejea, aliyoingia na miguu yote sasa miwili, Miquissone ni chaguo lake na yeye ndio aliyosababisha pia Miquissone anarejea.
Ndio. Lakini sasa wakati
Kwa hiyo anaamini Miquissone hajaisha, anaamini Miquissone hajapata nafasi.
Sasa wakati bosi anaamini hivyo, uongozi umekaa sasa, bodi wanafikiria kwamba tumsubirie kocha aje, yeye ndo atakayeamua kwamba Mwamba ana matumizi naye ama hana.
Wazungu wapo hawa.
Kama hana matumizi naye, maana yake yeye atahitaji sasa kupepea kama sio kuondoka Msimbazi. Umeona kazi hiyo eh? Kwa hiyo hapo tunasubiri tuone Miquissone atasalia Msimbazi ama naye shughuli yake ndo imeisha na Baba Jeni bye bye Msimbazi.
Kwa hiyo mfano wewe ndio ungeuliza swali labda Mo Dewji, mwekezaji wa Simba akamwambia na mchambuzi nguli kabisa bwana Emmanuel Simon Kisiki, hebu tuambie uwezo wa Luis Jose Miquissone, unadhani tuendelee naye ama tuachane naye kutokana na current performance yake?
Ndiyo.
Bwana mchambuzi nguli, ungemsaidia nini hapo Mo Dewji?
Sasa mimi ningemwambia kocha anasemaje yeye kocha? Kocha anasema ana matumizi naye, kwa sababu unaweza nikasema abaki, lakini matumizi naye anayo.
Sasa wewe si anakuomba tu mchango wako, kwa hiyo ulivyomuona ili umsaidie kocha.
Mimi ningekuwa mimi
Mchambuzi nguli kabisa.
ndio unanipa nanili kidogo eh?
Si unamsaidia tajiri?
Mimi ningeombea tajiri bwana, kama kuna chuma kinaingia kingine chenye balaa, mwache ndugu Miquissone akajitafute, naweza akarudi tena.
Wote kumsaidia tajiri asipate maokoto.
Lakini kama bado ndo yale yale unga unga mwana, tuendelee naye tu, maisha yaendelee.
Tuendelee naye maisha,
Lakini kwa performance ya Miquissone aliyoionyesha msimu uliopita ambao umemalizika huu wa sasa hivi ambao tuko nao, nafikiri sio performance ambayo mashabiki wa Simba walikuwa wanatarajia. Kwa hiyo maana yake kuelekea msimu mpya, kama wanapata chuma kweli kweli, winga hatari, Miquissone anaweza kampisha huyo mtu ili Miquissone aendelee kwenda kujitafuta zaidi. Lakini kikao kingine kimehamia kwa Willy Essomba Onana, Somba Somba,
abaki au asibaki.
au aondoke. Lakini na kikao cha mwisho nakupa ndugu yangu hizo, kikao cha mwisho kipo kwa Pau Marijobe na Michael Koblan.
Nimesikia mabululu wako Mo anasema mabululu kama kocha mpya anakuja anamhitaji mabululu, yeye yuko tayari kutoa milioni 800 kwake, anasema it's not big deal.
Mabululu, Itihadi hiyo ya Misri.
It's not big deal.
Sasa hapa ndugu yangu hapa tajiri amerejea, lakini sasa ndo najiuliza Pau Marijobe na Michael Koblan wote wameingia dirisha dogo hapa.
Mzigo upo. Tajiri amerejea. Shughuli kati ya Pau Marijobe na Fred Michael Koblan, wewe nani unaona abaki?
Michael Koblan. Shughuli ipo hapo. Yaani kwa bodi kuna kikao kizito sana kwa wachezaji.
Kwanza kikao sio tu kwa ajili ya wachezaji.
Hiyo mimi nakupa ya wachezaji wanaodiskasiwa sasa kwenye bodi.
Kikao kizito ni kwamba nani aliyowaleta hawa? Waliowatazama?
Hiyo nani alileta, unaweza mkatafutana hadi asubuhi asipatikane. Lakini kikao cha aondoke nani nani abaki kinaweza kikapatikana. Majibu yanaweza kupatikana. Kuna wengine wanasema huyu Michael Koblan ni mtu vibaya mno, kwamba huyu akibaki msimu ujao atafunga sana.
Okay. Vibaya vibaya. Funga funga huyu.
Huyu ni funga funga kweli kweli. Lakini kuna wengine wanasema Mungu we, huyu mbona kama wewe saidia fundi Mwana mambo hayo ndugu yangu.
Mbona kama yule mbeba chepe?
Mbona huyu kama vile mbeba chepe huyu anatufikisha kweli kwenye nchi ya ahadi? Kwa hiyo kikao ni kizito, wengine wanasema kwa kweli Omar Jobe atupishe.
Eh?
Elewa mambo yalivyo mazito kwenye kikao eh?
Mambo ni mazito sana.
Lakini watu wakarudi kwa Onana, hivyo Onana. Hivyo Onana anavyocheza vile kweli, wengine wanasema huyu mtu huyu.
Mali.
Hii mali kweli kweli. Ina balaa, ufundi upo, mashuti. Wengine wanasema Onana huyu.
Bana, habari nilizonazo ni kwamba Mozi Phiri anaweza asirejee.
Sawa haya.